Inawasha, inawasha, inawasha. Inawasha.
Mcpilipili.
Makofi, makofi. Vigelegele, vigelegele. Sasa naomba wageni waalikwa wote na wazazi pande zote mbili, njooni mbele kwa pamoja tuje tucheze na Nurain. Hiyo dance special ya kwanza ya kumkaribisha ndani. Wote njooni dance floor wote. Waalikwa wote mbele. Wote mbele. Ingia dancing floor, ingia dancing floor. Oyo, oyo, oyo. Basi mshike kwa pamoja kisu hicho, nyanyueni juu, alafu kateni hapo vizuri kweli kweli. Yaani unaona kwenye safety. Yaani unajua huyu kaoa huyu ah. Sasa studio mabachela sasa. Mabachela jinsi walivyochangamka mabachela. Studio tuone mabachela. Mabachela sasa. Ah! Ah, mabachela. Ah. Mabachela tunashindwa kwa kweli. Mabibi na mabwana, nataka sasa hivi moja kwa moja tuingie katika champagne. Nataka tuingie kwenye champagne. Sasa studio naomba wale ambao wameandaliwa waje hapa mbele na champagne ili tuje tuzi pop up alafu tuendelee moja kwa moja. Kwa hivyo hakikisha unazunguka zunguka, you never know, unaweza kukutana na mtu unayemdai. Mzunguke zunguke. Especially wa mama mnaweza kukutana na wale wadada wa marejesho. Maana rejesho kila Jumanne mwenzangu, rejesho litatoa roho. Daftari. Haya, naomba tunyanyue juu. 1, 2, 3, cheers. Moja na kitu cha kupunga. Hapo studio nitafutie dance maalum ya kitambaa cheupe. Alafu wageni waalikwa wote, naomba tuje mpaka hapa dancing floor tucheze huku kote kote huku kwetu. Watu wote njoni mbele, wazazi pande zote mbili, wageni waalikwa, ABC wote mbele. Hiyo ni kitambaa cheupe. Wote wote mbele mbele, dancing floor. Njoo mapema namna hii. Cheupe.
Jikunja kabisa, unajua huyo amekuja na usafiri gani? Yaani unapocheza tu it can tell seriously. Sasa wale waliokuja na magari wamepaki hapo nje. Magari kabisa wana funguo. Studio waliokuja na magari wanapocheza, unajua hiyo gari ya nani? Wenye magari nje. Wenye magari. Unaona? Yaani. Unaona unajua huyu gari ya nani? Sasa ngoja studio, wenye magari yale yenye majina. Unajua kuna magari na vyombo vya usafiri. Magari kama Prado, eh? Magari kama Range Rover. Unajua magari kama hayo mtu akiwa anacheza hata jasho alimtoki. Yaani anacheza amejiachia, tofauti na sisi wengine wa Toyota. Studio wenye magari hayo. Yaani gari la maana. Sasa studio, naomba wale wenye vigari vidogo wale. Vigari kama Vitz. Vigari kama ST. Vigari kama Passo. Magari walikwa. Kagari kama Vitz kale hata kakizimika unaweza ukakawasha na power bank. Kagari kadogo, wenye vigari vidogo. Na hapo unakuta mtu ana kagari kama Vitz, mnaongea naye anakuambia naenda kupanda gari, ile gari ya upandi unatumbukia. Magari unayopanda ni yale maprado unashika hivi. Hata wewe gari unafungua mlango unafanya 1 2 3 chungwi. Kagari kadogo, hapo unakuta mtu amepanda, ameomba amepata kagari ka Vitz, anaenda kutoa sadaka ya shukrani. Vitz. Hiyo iko ndani ya uwezo wako. Siku kupata Range Rover, tunaitisha mkutano kabisa Jangwani wa Injili. Na tutafunga kabisa na mafuta tumwagiwe ya upako. Seriously. Hata wenye vigari vidogo jinsi wanavyocheza. Unajua kagari kadogo yuko hapa hapa. Kagari kadogo. Kadogo dogo hapo hapo yani. Sasa wale waliokuja hapa na daladala. Unajua waliokuja na daladala wamechangamka kama miguu imetiwa ndimu yani. Yaani michezo yote wenyewe ndio wanaoshangilia, wanaruka, walikuja na daladala. Ah wewe. Studio naomba waliokuja na daladala. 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 Daladala hiyo. Hiyo ni daladala hiyo. Daladala hapa anashtua. Anakwenda hapa anashtua. Na ukiona mtu anashtua, ujue anakaa Gongo la Mboto. Na kwenye gari kwenye meza hata akiongea kitu akichekeshi inabidi ucheke tu. Maana hamna namna. Sasa mwenye gari kama kakaa pale na wewe ndio huyo unacheza hapa, utocheza kwa raha. Kila baada ya dakika 2 unakata. Wewe unatazama, mwenye gari yuko pale. Sasa usiombee kwenye kuangalia hivi ghafla umuone. Unajua unaweza ukaenda. Unasema mwenye kiti hichi yuko wapi? Makofi na vigelegele jamani. Wageni wetu waalikwa, mabibi na mabwana, look at the gentleman here. Hebu naomba angalia bwana harusi, sema handsome. Yaani I say. Hebu bi harusi kwanza mtambulishe kwanza hebu.
Napenda kumtambulisha mume wangu mtarajiwa, mpenzi wangu, sweetheart, my baby, my everything, God given Mlema.
Unajua mtu ana my everything. Oh my gosh. Seriously? Hebu naomba makofi na vigelegele vingi sana jamani kwa Nurain. Unajua alafu sasa bwana harusi mwenyewe is very handsome, alafu bado mdogo mdogo. Yaani unakuwa na ule ujasiri wa kumtambulisha mbele ya wenzako. Haleluya. Sasa wewe unaolewa na mtu mzima inahusu. Au angalia bwana harusi mwenyewe. Alafu unajua ukiangalia bwana harusi, angalia height, eh? Bwana harusi kama kaenda hewani, alafu bi harusi kidogo kushuka chini kidogo for protection. Unajua mume lazima kidogo awe hapa.
Unauliza mume wako yuko wapi? Alikuwepo hapa. Sijui kaenda huko. Jamani, mambo ya kuongozana na mtu kama stuli inahusu. Wageni waalikwa. Sasa bwana harusi mwenyewe, bwana harusi naomba mtambulishe mama, mtambulishe mama.
Habari za jioni. Habari za jioni bibi na mabwana.
Toa sauti, toa sauti.
Nadhani mnamuona mwenyewe, sina mengi ya kuongea, but I love her so much. She's my everything.
Oh my gosh. Yaani ameongea kwa Kiingereza kuonyesha msisitizo. Anasema she's my everything, I love her so much. Hebu naomba makofi mengine mengi sana. Unajua ukiwa na msichana ambaye uko very comfortable, unampenda, alafu unaweza kumtambulisha, lazima uongee Kiingereza kwanza. I love her so much. She's my everything. Yaani hata mtu anaangalia kabisa wanaona. Sasa wale ambao wameoa watu is not reachable, utajua kwenye utambulisho. Utasikia sitopenda kupoteza muda na huyu ndo mzazi mwenzangu. Mzazi mwenzako inahusu. Mna kiwanda cha watoto. Watu wako very nice. Sasa labda bwana harusi, labda for the first time, labda kwa mara ya kwanza unamuona bibi harusi kwa mara ya kwanza kabisa. It was where? Bwana harusi kama bibi harusi, kwani mara ya kwanza ulimuona hapa? Useme Instagram ama Snapchat?
Lombo.
Umeonea Lombo. Unaona sasa wanaume wako Lombo. Sasa wewe unakaa Bongo huko utaolewa kweli? Jamani Lombo oye!
Onena mwambie marafiki, marafiki wabaya, tena wengine waongo, wala wasikudanganye. O machoga rafiki, marafiki wabaya. Tatizo mi bado nipoteleza kakosa sipajui, mpaka kafunga virago na akaamua kuondoka sitambui. Kibaya kinachoniumiza maneno maneno maneno,